Hivi ukiiangalia hii sura unaifananisha na chawa gani wa hapa Bongo? Mwijaku, Baba Levo au Doto Magari? Na hapa ipo. Ushawahi kuona mimi biashara zangu zinaenda ovyo ovyo? Unazingua kwenye biashara zangu, si ndio? Unataka nikubake au unataka nikubamande? Bahati yako siku hizi nimeacha tabia za kulawiti watoto wazuri kama wewe. We mableach, huyu anafaa umpe wewe adhabu. Maana mimi namuona hapa na jamba jamba hapa, asije akanichafulia hali ya hewa. We Pakanyau,
Niambie mshua.
Huyu nani?
Taarifa za utumbo Kabasiwa anazijua zote. Sababu nimekuja hapa nimemkuta kama wewe ulivyo.
Mamzuri wangu mshua.
Unasemaje?
Huyu mamzuri wangu.
Huenda sijakusikia vizuri. Rudia tena kwa sauti. Nani yako huyo?
Mamzuri wangu mshua.
Hivi unajielewa wewe? Eh? Nakuuliza unajielewa? Mara ngapi nishasema kwamba katika hiki kijiwe hakuna kuingizwa mtoto wa kike? Unanishika sharubu eh? Si ndio?
Hapana.
Unaamri kubake? Wewe. Emsogea. Njoo! Una bahati. Mimi na aleji na wanawake wenye rangi nyeupe. Laiti kama ungekuwa black wewe, zamani nishapita na wewe. Ila nadhani haukujua na hawajakupa protoko za hapa. Ila sasa kwa sababu umeingia katika himaya yangu, unastahiki nikupe adhabu. Nibusu hapa.
Ah, mshua.
Kelele. Ushazingua. Alafu nalazimisha nikupe adhabu ya kipumbavu au unataka nikukate sikio? Unajua fika Pakanyau ana ngale za toka mwaka jana. Au naamu tukichukua hiki kisusio tukakipige mande huko.
Ah, tusifike huko. Mamzuri wangu wewe.
Tuliza mshono. Nisije nikakutatua busha. We mbwa, nibusu. Chukua kisusio chako ondoka nacho. Na ole wako uje nacho tena siku nyingine. Pakanyau.
Ndiye mshua.
Chukua hii ng'ombe itie huko ndichi.
Kwa nini unashindwa kuwa muelewa? Ni mara ngapi nimeshakwambia swala la kuja maskani kwangu?
Kabaselo, hivi ungekuwa wewe ungeweza kuvumilia? Mara ngapi nitakuonana naye unanizungusha? Ndio maana nikaja pale maskani kwako.
Najma, tambua kitu kimoja. Mimi muda mwingi nakuwa niko busy na kutafuta pesa. Sijaweka mapenzi mbele. Endapo ukishindwa protokoli zangu, mimi unaweza ukanishindwa. Mimi sifagilii mapenzi. Mimi naitwa Kabaselo. Wengine wananiita Zuzwa. Pesa kwanza, mapenzi baadaye.
Sawa Kabaselo. Sawa. Lakini tambua nakupenda sana.
Umeniacha mbona? Ulisema unanipenda sana, umeniacha mbona? Sonia.
Samani dada, najua hunijui na wala sikujui. Najua unatembea na Jamal, ila naomba achana na Jamal. Jamal nampenda sana. Tuna mipango mingi sana ambayo tulioipanga. Jamal nampenda sana na nina malengo naye mengi sana. Endapo ukiendelea kuwa na Jamal, kitachokukuta tusionane wabaya.
Sonia, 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 Sonia.
Sawa, mimi nimekuelewa. Nadhani kila kitu kitakuwa sawa. Haina shida. Chata. Haina noma. Poa. Niambie.
Wakati natoka zangu gengeni, kuna dada mmoja nimekutana naye. Sawa. Akaniambia unijui, sikujui, ila najua unatembea na Jamal. Hivyo naomba uachane na Jamal. Na nikiendelea kuwa na wewe, chochote kibaya kitachonitokea nisimlaumu. Heri ya nusu shari kuliko shari kamili.
Alisema anaitwa nani?
Hakuniambia jina lake.
Okay. Bila shaka huyo atakuwa ni Semeni.
Semeni?
Yeah. Semeni ni mwanamke fulani hivi ambaye nilikuwa naye kwenye mahusiano, lakini hatujawahi kudumu katika mahusiano haya. Na Semeni alikuwa Semeni. Semeni. Samahani mara moja. Semeni, naomba unisamehe kama nimekukosea. Tambua mimi ni binadamu vile vile. Nina moyo wa kupenda.
Jamani, niongee mara ngapi? Eh? Si nimeshakwambia sikupendi. Sikuhitaji. Eh? Kwa nini unanifuatilia fuatilia sana eh?
Lakini Semeni nakupenda. Semeni ni mpenzi wangu mimi. Semeni nakupenda. Hivi tambua vitu vingi nimekufanyia wewe, tambua, kumbuka. Eh? Hivi na maana hukumbuki zile yale madeni nilikuwa nakununulia, si ndio?
Sasa itabidi niite kijiji kizima watu wote niwaambie kwamba jamani kwamba huyu mtu mimi simuhitaji, simpendi, eh? Si ndio hivyo?
Hivyo ndivyo ilivyokuwa. Kwa mpaka leo hii kwamba kila mtu yupo na 50 zake. Yaani hivyo yani. Kwa hiyo nashangaa kwa nini nakuja na kwambia maneno ajabu kama haya.
Da. Sasa itakuwaje? Sababu ni amenitisha, eti kanipa vitisho.
Tumwachie Mungu. Maana Mungu anapanga na binadamu anapanga vile vile.
Una sudi mbaya sana. Yaani hapa njia iliyobaki ni moja tu. Lazima upite hapa nilipo mimi. Achana na ule usemi wanaosema wahenga. Ukilijua la mbele, sisi tunalijua la nyuma. Najua wewe ni mama Sonia na binti yako amependwa na kijana wangu mimi. Hivi ushawahi kujiuliza labda kwamba binti yako anapokwenda kwa mwanaume anaenda kufanywa nini? Kuchikichiki. Nakumbuka kuna siku moja ulikuja ndani ya himaya yangu, nyumbani kwangu, ukatamba sana. Ukahisi labda mimi nakuogopa. Mimi sikuogopi. Nilikaa kimya tu kuepusha ushari. Lakini leo ukitia fyoko na unyoosha mdomo wako. Hapa tuko mtu hizi mbili. Maana yangu ama zako ama zangu. Mimi ndo Makuma sana.
Sonia ni binti yangu mimi. Na kama alikaa tumboni kwangu miezi 9, basi kitafahamika.
Hii kaptula yangu ya ndani rangi gani? Nyeusi. Hivi ushajiuliza kwa nini navaa kaptula za ndani nyeusi? Mimi ni mchafu. Sina muda wa kufua. Alafu kama hujawahi kumjua Doko aka Kipalaingwe au Ngumbe la Nyani, na jina jipya sasa hivi hapa katika hiki kijiji chote hiki watu wananiita Makuma sana au Sodoma na Gomora. We mama wewe. We mama nakuhurumia wewe. Mimi sichekeshi kabisa.
Wewe mjalana.
Tuonyeshane.
Yeah. Oh, oh. Ulisema unanipenda sana, umeniacha mbona? Ulisema unanipenda sana, umeniacha mbona? Sonia,